Kutoka Kigoma, wakulima katika kijiji cha Nyamuhoza wilaya ya Kigoma wameiomba serikali kupunguziwa gharama ya pembejeo za kilimo pamoja na kufikishiwa kwa wakati ili kila mkulima aweze kumudu kununua. Taarifa ya Mwajabu Hoza inaarifu zaidi.
Baadhi ya wakulima akiwemo Florence Laurent na mwenyekiti wa kijiji Isa Kariganya wamesema hayo wakati wa siku ya mkulima iliyofanyika kijiji cha Nyamuhoza, ambapo wamesema gharama kubwa ya pembejeo imesababisha wakulima wengi kutokulima kilimo cha kisasa na kuendelea kuwa maskini kutokana na kupata mazao kidogo.
Gharama za mbolea zinakuwa ni kubwa sana, wakati sisi wananchi hatuzimudu, lakini tunajua tunalifanya kilimo ambacho tunalima tutumia nguvu nyingi, lakini baadaye mapato yanakuwa kidogo sababu ya vifaa kama pembejeo.
Tunachelewa sana kupata pembejeo za kilimo. Ningeomba kwamba msimu huu tunaoanza basi tupate pembejeo kwa wakati.
Aidha, Josephat Msaho, mkulima wa kijiji hicho, ameeleza mafanikio kupitia mashamba darasa ambapo wamekiri kupata mazao ya kutosha kutokana na kilimo cha kisasa.
Tumelima katika hali ya kuchelewa, lakini tumejitahidi, tumepata mazao ya kutosha. Ploti la kwanza hilo linatoa magunia 25 kwa ekari na eneo la pili linatoa magunia 28 mpaka 30 kwa ekari. Kilimo cha kawaida huwezi kupata mavuno hata kwa ekari moja, huwezi kupata magunia hata matatu, mwisho huwa yanaishia mawili.
Kutokana na changamoto zinazowakabili wakulima, shirika la Rukodia limeendesha mafunzo kwa wakulima kutambua pembejeo bora zinazofaa kwa ajili ya kilimo, ambapo meneja wa shirika hilo Jackson Rumbagi anaeleza.
Mabadiliko ya tabia ya nchi, pia mbali na hilo kuna kupata pembejeo feki. Hivyo sasa sisi kama Rukodia tuko tunatoa elimu kwa wakulima pamoja na wauzaji wa pembejeo, kwanza kutambua mbolea sahihi na kuwapa elimu juu ya matumizi ya hizo mbolea sahihi ili kuongeza kipato katika uzalishaji.
Akifungua maadhimisho ya siku ya wakulima, afisa kilimo wilaya Ramadhani Amri amewataka wakulima kutumia siku hiyo kujifunza kilimo chenye tija, lakini pia kutunza chakula.
Wakulima wetu tuweze tukawahamasisha katika swala zima la kuhakikisha usalama wa chakula katika ngazi ya familia, kwa sababu tukishaimarisha usalama wa chakula ngazi ya familia, tunakwenda hivyo ngazi ya kijiji, kata na hata kitaifa.
Kutoka wilaya ya Kigoma vijijini, Mwajabu Hoza, Channel 10.